Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa li'azimi sultanik subhanaka la nuhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik falakal hamdu hatta tarda walakal hamdu idha radhit walakal hamdu ba'da ridha. Ndugu zangu katika iman na wale ambao ni wapenzi wa kusikiliza maneno ya kheri na kutufuatilia katika chaneli yetu hii ya Nurul Mustafa Online TV, leo tumo katika mwendelezo na kumalizia kuizungumza siku ya Rajab kwa kifupi sana, kama tulivyotanguliza kuzungumza katika vipindi vilivyopita nyuma. Tumezungumzia baadhi ya amali njema ambazo mtu anatakiwa azifanye katika mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini vile vile kuna mambo ambayo huwa hayapendezi na wala hayajuzu kisheria na ni haramu kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Rajab. Miongoni mwa hayo ni irtikabul maasi, ni kufanya maasi, kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamu kwamba katika mambo ambayo yanatudidimiza na kutukandamiza na kutuangamiza hakuna kikubwa kama vile mtu kuwa na madhambi mengi. Madhambi ni katika vitu ambavyo vinakuwa vinazuia vitu vingi sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuache kufanya madhambi kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii mitukufu minne ambayo kaieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamu kwamba maasi ni jambo ambalo halitakiwi wakati wowote ule kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumaasi Mwenyezi Mungu katika nyakati, katika masiku, katika miezi ambayo yeye ameifadhilisha inakuwa ndio mbaya zaidi. Kwa hiyo kama vile ambavyo unavyopata malipo makubwa na thawabu nyingi kwa sababu ya kufanya taa katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, vile vile kinyume chake unapofanya maasi, unapokengeuka awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile malipo yake yanakuwa ni mudhaafa, yanakuwa mara mbili zaidi au maradufu zaidi. Kwa hiyo tujihimuni sana na tujikinge sana kuzuia nafsi zetu na kuingia katika maasi ya kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tuache ibtidaa, yani kuanzisha baadhi ya amali au baadhi ya matendo au baadhi ya mambo ambayo hayana mapokezi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hayakufanya na watu waliopita na wema waliopita nyuma. Kwa hiyo tufanye yale ambayo yenye mategemezi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au yenye asili katika dini yetu, wala tusizushe mambo ambayo yatatupelekea kuangamizwa au kuchukiza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanyeni mambo ambayo yanamridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, yanamfurahisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala tusije tukafanya mambo ambayo yatakayokuwa na kwenda kinyume na maamrisho ya dini yetu. Kwa hiyo tunahimizana katika kuutukuza mwezi huu mtukufu wa Rajab, kufanya khairi nyingi, kufanya taa ambazo zitakurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujiepusha na kila ambalo litamkasirisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna aqul, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.